Wow.
Leo nina furaha sana kuweza kufikia siku hii ya kwenda kuoana na mke wangu mtarajiwa ambaye anaitwa Dorcas Remigius Mapunda. Elimu mimi nina bachelor in Banking and Finance.
MC Chambala, nyuma kamera tunaye Wajina Video Production, lakini pia tukiwa na furaha katika usiku leo. DJ wangu ndio master, tafadhali walete wazazi. Jamani, vigelegele kwao jamani. Yaisha yanafanya nini? Yanafurahisha. Wakati huu sasa, mabibi na mabwana, ni wakati special kabisa na kwenda kuwaleta marafiki. Tunazungumzia mabesti ya maharusi wetu na tuweze kujoin nao pamoja katika usiku wa leo. Sasa naomba unizibe macho yako ili kutazama nini ambacho kinakwenda kutokea katika mlango wetu wa kuingilia studio. Tafadhali naomba walete na usiku wa maharusi wetu ambao wameshibisha familia ya Frederick William almaarufu kama Mashita. Aha. Shindo cha Magomba. Ai. Ah, ah, ah. Oi. Twende. Namna hiyo. Ah, ah, ah. Itifaki imezingatiwa vizuri. Wakati huu sasa, naomba nikamlete kwanza malkia wa nguvu ambaye atakuja hapa kwenye nyumba yake ili aweze kumpokea mume wake anapokuwa anaingia. Namaanisha wakati huu ni surprise ya bi harusi wetu kuja kuandaa mazingira ya kuruhusu. Je, baba mwenye nyumba anaweza akaja? Na kama ataruhusu, basi tutamleta bwana harusi ili tuweze kuendelea na sherehe yetu katika usiku wa leo. DJ wangu ndio master, tafadhali naomba umlete. Huyo anaingia ni bi harusi jamani. Oh. Ati likaone, likaone. Jamani, vigelegele na makofi kwake. Tulisifu Bwana, sisi twapenda. Bwana harusi karibu tafadhali. Wow. Jamani, vigelegele nisikie. Akiahidi anatimiza. Huyo ni bi harusi pamoja na bwana harusi wanakwenda kupokeana sasa hapo. Nini wewe? Aha. Wewe. Isipotee. Aha. Yesu wangu huyo. Nikisema angalau. Oh, daddy. Jamani, my sweetie, wow. Wow. Ah. Jamani, vigelegele kwao. Yesu wangu. Sina mwingine. Wow. Sana ni wewe. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Aha. Wow. Jamani, vigelegele kwa mama mteule. Mwanaume mteule. We. Asante sana. Sherehe oye! Sherehe safi. Jamani, wamependeza wajapendeza? Ah!
Karibuni sasa bwana harusi pamoja na bibi harusi, tukusogee hapo kwenye utepe wetu ili tuweze kukata utepe wetu katika usiku wa leo, ili rasmi tuende tukaianze sherehe yetu. Tutakwenda kuhesabu moja mpaka tatu, tutakata utepe wetu. Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele tafadhali. Niombe tusogee sasa.
Wamependeza, hawajapendeza?
Bwana harusi aweze kuangalia zawadi nono iliyoandaliwa. Karibu.
Wow, taratibu namna hiyo, ushirikiano unafanyika. Walikuwa ni wawili jana, lakini leo ni mwili mmoja, kwa hiyo wanashirikiana. Bwana harusi kwa mara ya kwanza anashika ua la bi harusi. Safi kabisa, inakuwa inapendeza namna hiyo. Wow. Jamani, karibu sasa tuweze kusoma ili wageni waliko kina Bwana wapate kusikia ni nini ambacho kamati imefanya katika usiku wa leo. Karibu sana.
Wameniingizia kwenye akaunti yangu ya NMB shilingi milioni 3.5.
Milioni 3.5. Makofi na vigelegele tafadhali. Siwe tatu na nusu. Wow.
Sherehe oye!
Oh yeah.
Jamani, vigelegele tena jamani. Nani kama mama?
Hakuna.
Nani kama baba?
Hakuna.
Lakini imependeza sana. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nimesimama hapa kwa ajili ya kijana wetu. Nafikiri kuna baadhi hawafahamu. Kwa sasa kijana wetu Fadhili Fredrick Mashita anaishi Mwanza. Sasa kule ana marafiki zake, ndugu na jamaa wamenituma. Nimesimama hapa kuwasilisha salamu kutoka kwa ndugu na jamaa, marafiki wafadhili wanaoishi Mwanza. Kutokana na sababu zisizozuilika hawakufika. Wamenituma niwasilishe salamu zao. Wamemtumia zawadi yao ya Tanzania shilingi 1,800,000.
Makofi na vigelegele na vigelegele. Oh yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hiyo ni zawadi ya pongezi kwa kijana wetu Fadhili Fredrick Mashita. Asante sana.
Wow.
Inapendeza, inapendeza.
Inapendeza sana.
Mami, mbona msemi? Eh? Inapendeza, inapendeza.
Kwanza kabisa nimtambulishe mke wangu kipenzi, anaitwa Dorcas Remigius Mapunda.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bi Dorcas. Wow. Sasa.
Kwa majina ninaitwa Dorcas Remigius Mapunda.
Yes.
Kwa majina ninaitwa Dorcas Remigius Mapunda.
Wow.
Nipende kuwatambulisha mbele yenu mume wangu kipenzi.
Yes. Mume.
Ndio. Niliyesimama naye hapa.
Yes.
Fadhili Fredrick William.
Wow, atupungie mkono tafadhali. Oh yeah. Makofi jamani.
Zaidi niwatakie maisha mema yenye baraka mnayoyaanza leo. Mungu wa mbinguni awajalie kupata watoto na afya njema pia. Katika jina la Yesu, amina.
Na uhakika yote tuliyokufundisha umeyashika na umeelewa, na kwa tabia yako ulionayo naamini utaenda kufanya kama tulivyokuambia.
Katika mwaka huu sipendi maharusi ambao wanakula kipande kimoja cha keki alafu keki kamati sisi tumehangaikia kwa shilingi 500,000 za Kitanzania, alafu bwana harusi unakula kipande kimoja tu kidogo cha keki. Hapana, nataka mle nini? Keki. Kwanza kabisa bwana harusi utashika uma, utakula kwanza wewe, lakini pia utakula wewe, alafu then wewe utamlisha mume wako na mume wako atakulisha. Studio tuna burudani, tutazame. Hiyo keki ni maalum kwa ajili yenu. Weka kishoka hapo, weka mkono. Namna hiyo bi harusi. Wow. Bwana harusi kula keki peke yako. Namna hiyo. Jamani, ni usiku mzuri kabisa, watu wanakula keki. Kuna kula keki alafu kuna kuonja keki. Hawa wanakula keki katika usiku leo. Jamani, tujilishe tena, kula tena kipande kingine. Bwana harusi usiogope. Let's kula keki. Yaani hakikisheni mnakula keki mpaka mate huku wageni waliko yashuke taratibu. Namna hiyo. Haya ni wakati wa Lishana keki sasa, mlishe, na ukikosea unaweza ukampaka tu mume wako hapo. Mume wangu jamani, chukua keki sasa umlishe mwenzako taratibu namna hiyo. Bwana harusi, naona kama kubwa hiyo, atakulipa. Wakati mzuri kabisa, mlishe sasa mke wako taratibu namna hiyo, kwa tabasamu zuri. Wow. Bibi harusi, nawe sasa ni wakati mzuri, chukua kipande kikubwa. Wow, hiyo inatosha. Haya, mlishe mume wako taratibu kabisa namna hiyo. Wow. Ni wakati sasa mabesti, niombe tusogee pale maharusi. Sina namna ya kumfundisha mheshimiwa. Nachokitaka mle keki, msilishane keki kipande kimoja kimoja. Kuleni keki. Karibuni. Taratibu namna hiyo. Wow, Mrs. Yaman akiwa na tabasamu kabisa zuri. Bwana Yaman anasema hizi nazimaliza zote leo. MC, umejuaje kipengele? Aha, ukiwa ni usiku wa Fadhili Fredrick Mashita. Aha. Aha. Kwa ya familia hiyo. Namna hiyo. Aha. Aha. Tabasamu la kutosha kabisa familia. Oh yeah. Let's go now.
Tunakushukuru Mungu kwa neema yako Baba, kufika siku ya leo. Bwana, umetuheshimisha familia yetu, upewe sifa Mungu wetu. Umetenda mambo makubwa, umetuvusha mengi, milima mabonde tumepita, mpaka kufika leo ni neema yako. Asante Yesu, asante Baba, asante. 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 Kijana wetu tunakupongeza kwa hatua uliyofikia. Ni dhahiri kwamba umekuwa mtu mzima, wewe sio mtoto tena. Umempata mke wako wa maisha, uishi naye kwa hekima, usimuache, huyo ni mke wako, umepata kibali kwa Bwana. Asante Baba, asante. Asante Yesu, asante Baba, asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu, Baba, asante.
Asante Yesu. Ai.
Asante Yesu, asante Baba, asante. Asante Yesu, asante Baba, asante. Asante Yesu, asante Baba, asante.
Ai. Asante Yesu. Fadhili. Wewe.
Wifi yetu, shemeji yetu, mkamwana wetu, karibu, tunakukaribisha nyumbani kwetu, karibu, jisikie amani.
Wifi. Shemeji. Hey. Hey.
Wifi yetu, mkamwana wetu, shemeji yetu, karibu, karibu, tunakupokea.
Wifi yetu. Mkamwana wetu. Wow.
Karibu, jisikie amani.
Haya sasa twende.
Twende. Hii ni kwa ya familia jamani.
Hongera bwana na bibi harusi, kwa kushinda ujana twawapongeza. Mmeingia kwenye ndoa yenu,
Wakati huo ni zawadi za makundi mnaleta majina yenu.
Mmeingia kwenye ndoa yenu, mmetimiza kusudi la Mungu.
Aha.
Shangwe,
Makofi jamani na vigelegele. Ai. Shangwe. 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 Cheza sasa nione familia, cheza. Mama Mashita wewe. Mama. Aha. Aha. Aporogocho, aporogocho, hapo, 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 hapo. Asanteni sana familia. Jamani, raha sio raha. Ah, hongereni sana familia.
Anamulika njia zangu nisipotee.
Wow. Twende sasa tukachukue chakula. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Yavan kwa kuhakikisha kwamba maharusi wetu wanakuwa sehemu salama, lakini pia na maelekezo mazuri katika usiku leo. Bwana harusi kwa jina lake zuri kabisa la Fadhili Frederick William. Tunachukua nafasi hii pia kwa kupongeza na kwa niaba ya Wajina Video Production inasema hongera sana, kwani asante kwa kuichagua Wajina TV. Lakini pia bidada bi harusi wetu Dorcas, mjukuu wa Mapunda, tunakushukuru pia. Lakini management ya Wajina TV inasema asante kwa kuiamini, kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika kwa ubora wa hali ya juu.